Lakini kipekee kabisa wanachama wa klabu ya Yanga ambaye yeye amekuwa pia mshabiki wao. Salamu chache ambazo zinatoka kwenye klabu ya Young Africans naomba nizifikishe kwenu, lakini ukiachilia mbali hivyo, miezi miwili mitatu iliyopita nilipata bahati ya kufanya kipindi na Gardner wakati wa uhai wake. Kwangu mimi kilikuwa moja katika vipindi bora kabisa ambavyo nimewahi kufanya, lakini kwa bahati nzuri nilipata nafasi pia ya kufikisha kile ambacho kilikuwa kwenye moyo wangu. Niliweza kupata nafasi ya kumwambia Gardner akiwa hai ya kwamba katika taifa hili la Tanzania my all time presenter alikuwa ni yeye. Sijawahi kuwa na muongoza kipindi au mtangazaji bora katika maisha haya anayeweza kumzidi Gardner G. Habash. Na nilipata nafasi ya kuifikisha hii message akiwa hai, na nashukuru leo moyo wangu uko sawa. Manake sisi binadamu ni vyema kile ambacho nahisi ni sahihi kukifikisha wakati sahihi, na namshukuru Mwenyezi Mungu niliweza kufikisha ujumbe huu kwake. Kilichobaki ni kumwombea Mungu amlaze mahali pema peponi. Sisi tuliobaki, safari ya kifo inabaki kuwa ni fundisho, lakini pia inabaki kuwa siri ambayo Mwenyezi Mungu ameendelea kuificha ili tuendelee kumwabudu wakati wote. Na sisi kama Young Africans tutashiriki katika mazishi na hatua zote za kwenda kumpumzisha kaka yetu, na niwatakie wote pia watakaoshiriki, na najua kuna safari ya kwenda Moshi, safari njema, nasi pia tutashiriki. Asanteni sana.
Asante sana. Hadi ananiangalia. Haya, mwakilishi wa Samia Queens, naomba wote mje, lakini najua atakayezungumza hapa ni Shishi, najua. Labda iwe bahati mbaya. Ngoja nipeleke mic kwa mtu mwingine. Karibu.
Jamani, asalamu alaikum. Poleni sana wafiwa wote, kwa sababu msiba ni wa kwetu sote. Sisi kama Samia Queens, msiba huu ulitukuta jana tukiwa tumefika Zanzibar kwa ajili ya mapokezi ya katibu wetu wa UWT Taifa, ya UVCCM Taifa. Hamna shida, tunajua tumetoka kwa juzi tu, kwa hiyo pale pale. Kwa hivyo tukiwa kama Samia Queens na Karen akiwa kama mwanachama mwenzetu wa Samia Queens, tuko hapa kwa ajili ya kumfariji na kutoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki, haswa familia, kwa sababu Gardner alikuwa ni kipenzi cha watu, baba yetu, kaka yetu. Yani msiba huu ni mkubwa sana. Kwa hivyo ndugu wananchi, Mwasiti, hebu ongea kidogo au nikazie kidogo kabla Mwasiti hajaendelea kuongea. Kwa hiyo tukiwa kama Samia Queens, lambilambi yetu tutaitoa shilingi milioni 1 kwenda kwa familia kwa ajili ya Karen, mambo madogo madogo. Naomba Mwasiti kidogo naye ongee kidogo.
Assalamu alaikum jamani. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mwasiti, ni mmoja wa wadada wa Samia Queens. Nafikiri umemaliza sio? Zena kamaliza kuongea kila kitu. Aliambiwa ongea kidogo kamaliza. Sisi kikubwa ni kwamba tuko kwa ajili ya kumfariji Karen pamoja na familia. Tumekuwa sambamba na Karen kwa muda mrefu. Ni familia yetu Samia Queens kwa muda mrefu. Tutashirikiana naye bega kwa bega wakati tutakapopumzisha Gardner. And hatuna cha ziada. Rambirambi yetu ni kama hiyo 1M ambayo tunaamini itasogeza vitu vya hapa na pale. Tuko pamoja, shukrani sana. Tutakuwepo Moshi. Inshallah.
Haya bwana.
Shukrani sana.
Nashukuru mlivyoitikia, mnatoka Zanzibar mnakuja, kweli mmekuja. Hongereni sana Samia Queens. Wakati mama wangu wa Shabaraka anajiandaa, naomba nimlete kwenu Baraka Sharukini, mwakilishi kutoka DSTV. Baraka.